Kauli mbiu imebakia kuwa mwananchi angalau tafuta muda au fursa ya kupitia ripoti ya BBI kabla ya kufanya uamuzi wowote. Kando na hayo, mtazamaji, swali itabakia kuwa je, mwananchi wa kawaida ni nani atamuelimisha kwa kina na kwa undani zaidi kwa minajili ya kuweza kuelewa ripoti hii ya BBI? Kando na hayo, mtazamaji, tutakuwa tukiangazia masuala yanayofungamana na kalenda ya masomo nchini. Hii leo kwenye masuala yanayofungamana na uketo wa siasa ninaye mwanaharakati ambaye ni Wanyonyi George ambaye atakuwa akitathmini maslahi haya ama masuala haya kwa kina, kando na kukwepo na nipe nikupe tu ya ripoti ya BBI. Karibu sana kwenye runinga ya Tandao, kwenye Dira ya Tandao, utuangazie tu kwa mtazamo wako kiini, madhumuni, manufaa ya ripoti ya BBI kwa mwananchi wa kawaida inamaanisha nini haswa?
Asante sana Faith. Kwa majina vile mlivyofahamishwa, mimi naitwa Wanyonyi George. Mimi tunaitwa walimu wa umma, mwanaharakati, na nashukuru sana fursa hii kwa katika station yenu kwa kuangazia masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya BBI. Na kwanza sana BBI, wananchi nitakana tujiulize, hii BBI ilianzia wapi na ilikuja vipi na kiini cha BBI ilikuwa ipi? So tukifika hapo ndiposa tutakuwa katika nafasi mzuri ya kuelewa na kuangazia yale mambo ambayo yako ndani ya BBI. Kwa mfano kulingana na mambo ya BBI ambayo yanazungumziwa, nitakana tukuwe na mwelekezi. Mwelekezi mwema ni yule ambaye atatueleza ya kwamba je, ilikuwa nini katika kilichosababisha sisi tukajikuta katika nafasi hii ya BBI. I think hapo ndipo Faith tutatakana tuanzie, ndiposa mwananchi aweze kuelewa hii BBI ni nini. Ilikuwa mwezi Machi mwaka wa 2018, ilikuwa tarehe ngapi? Karibu Tarehe 9 ambapo Rais Uhuru Kenyatta na mkuu wa upinzani ama kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga waliposalimiana, na wengi tulishangaa siku hiyo kwa sababu hatukutarajia hawa watu watapatana wazungumze, na waliongelea mambo kadha wa kadha.
Tarehe 9. Naam. Naam.
Na wakati walikutana waliongelea mambo ya kuwa na uchaguzi ambao uko na maswala tofauti ama ulio na tatanishi. Na hiyo ndio ilikuwa kwanza kiini kuu cha sisi kuwa katika nafasi ya BBI ama kwanza kuzungumza mambo ya BBI. Na wakaketi chini wakazungumza hao wenyewe. Hata inasemekana ya kwamba naibu wa rais hata hakujua hao watu walikutana wapi na walizungumza saa ngapi na mambo yao yalikuwa vipi. Na wakatuletea mambo kwa meza, wakakuja wakatengeneza ripoti, wakatuletea Bomas, tukajadili hiyo ripoti, tukapeleka mapendekezo yetu vikundi mbalimbali, vikundi ya wamama, vikundi ya vijana na mwananchi wa kawaida.
Naam. Naam.
Masuala yake akaamini ya kwamba yatazingatiwa kwenye BBI.
Labda tu tukisalia pale pale kwenye kuelimisha mwananchi wa kawaida, mbona ni muhimu kwa Mkenya wa kawaida hususan yule ako pale mashinani aunge ripoti ya BBI mkono?
Kiini kikuu cha mwananchi wa kawaida kuunga BBI mkono kulingana na mimi ni masuala mawili.
Naam.
Jambo la kwanza, tusikuwe na uchaguzi ambao uko na mambo ya kutatanisha ama election, we call it the violent election, ambapo kila mwaka ambao tunaelekea katika hali ya uchaguzi, wananchi wanakuwa na hali ya wasiwasi, ya hawajui nini kitakotokea, watamaliza namna gani, wataanza namna gani.
Naam.
Hiyo ndio wananchi wanataka iangaziwe katika ripoti ya BBI. Jambo la pili, pesa iletwe mashinani. Maendeleo na maisha ya mwanadamu yako hapa mashinani. Mwananchi kutoka hasa kwa wote ambako mimi natoka, yeye kiini chake ama haja yake ni kwamba apate barabara, apate maji, apate hospitali, huduma zikuwe safi, yeye aweze kufanya mambo yake akiwa huru.
Ni jukumu la nani haswa kuweza kuelimisha mwananchi hususan yule pale mashinani? Kama wewe mwalimu, ni nani anafaa kuelimisha mwananchi wa kawaida kuhusu ripoti hii ya BBI?
Asante sana Faith. Ripoti ya BBI imekuja na wanasiasa wamehijack. Wameichukua. Sijui mnaita namna gani ku hijack kwa Kiswahili. Wamehijack ripoti ya BBI na wanakimbia nayo mbio. Na hawa wanasiasa wenyewe hata mimi nimeshangaa, wamesahau kiini cha BBI. Tuwe wazi na tuongee ukweli.
Wanaangalia 2022. Tuko na vitengo tofauti katika hali ya kiserikali ama ya nchi ambayo inatakikana kuelimisha mwananchi wa kawaida.
Naam.
Kwanza vyombo vya habari. Vyombo vya habari takana viturudishe nyuma mwezi wa 3 mwaka wa 2018, watueleze wakati hao viongozi wawili walikutana kusalimiana ilikuwa ni nini? Kitu ya pili ni viongozi wa makanisa. Lakini cha kushangaza saa hizi hata viongozi wa makanisa wamechukua mirengo ya kisiasa. Sasa saa hizi hata viongozi wa makanisa tumeshindwa tutaelekea wapi? Kwa sababu hatuwaoni. Jambo la tatu ni wananchi wa kawaida kama sisi ambao tumepata nafasi angalau ya kusoma hizi ripoti ama tumeenda shule, unaelewa vitu kidogo, unaelimisha wenzako. Ya nne, kulingana na mimi, mtu wa nne ama kitengo cha nne cha kuelimisha wananchi nitakana itoke kwa serikali yenyewe. Lakini ujue ya kwamba serikali ndio kuu ya kuelimisha wananchi, lakini hawafanyi hayo. Kwa sababu gani? Serikali inaongozwa na wanasiasa. Mwanasiasa hawezi kubali binadamu ama mwananchi wa kawaida akuwe na habari ambayo inafaa. Kwa sababu anajua huyu akishaelimika, akishaelewa, huyu ataniletea shida.
Shida.
So lazima amfinyilie chini ama asahau mambo yake ndiposa aendelee kunufaika na nafasi ya kisiasa.
Na mtazamaji, ni mwanaharakati ama ambaye amesema kwamba ni mwalimu wa umma ambaye anaendelea kutathmini masuala yanafungamana na ripoti ya BBI. Mtazamaji, hili tunaangazia kwa undani tu ripoti ya BBI kwa mwananchi wa kawaida pale mashinani, mtazamaji, na ameweza kuangazia ipo haja kwa serikali kwa kina kuweza kuangazia namna ambavyo anaweza kuelimisha mwananchi wa kawaida kuhusu ripoti hii ya BBI. Je, vijana wameweza kuhusishwa ipasavyo kwenye ripoti hii ya BBI?
Kweli naweza sema ndivyo bala. Vijana waliitwa, wakazungumziwa, wakaelezwa, watoe mapendekezo yao. Lakini je, nikuulize, wakati walienda Boma, walikuwa ukumbi wa City Hall na natumai nikijaribu kukumbuka vyema, walikuwa viongozi au wakaguzi wa mambo ya BBI ama wanaosimamia mambo ya BBI walikuwa City Hall. Vijana wangapi walipatikana City Hall kwenda kupeleka mapendekezo yao? Na hata mapendekezo ambayo ilipelekwa huko, ndio wacha tuseme ilikuwa ya vijana na vijana walihusishwa. Sawa, walihusishwa kwa sababu kila mtu hawezi enda huko. Ni viongozi wachache wa vijana wakaweza kwenda kueleza hayo mambo. Mimi nauliza wewe, wakati walienda wakatoa hayo maoni, wananchi walitoa, vijana walitoa maoni yao. Na ndiposa unaona katika ripoti ya BBI wanaongelea mambo ya tax amnesty, kupeana nafasi ya miaka mingapi?
7.
Miaka 7. Kijana anapoanza biashara akae miaka 7 ndiye aanze kulipa Ushuru.
Tax.
Inamaanisha ya kwamba vijana waliopeleka mapendekezo walisema ya kwamba sisi tumefinyiliwa kibiashara. Mimi mwenyewe nimefanya biashara tangu nimalize shule. Na nimeona hizo challenges, hizo changamoto ambazo vijana wako nazo. Kwanza hawana hela za kuanza biashara, hawana nafasi njema. Na wakati unafungua ofisi leo ya kuanza biashara, kesho Municipal Council wamesimama. Kesho kutwa KRA wamesimama. So hii nafasi ikipeanwa kwa vijana, angalau vijana wataweza kupata nafasi ya kujipanga ndiposa waanze kulipa loan ama kuanza kulipa ushuru. Hivyo mimi nitaona ya kwamba kiasi masuala ya vijana yamejaribu kuangaziwa. Na jambo lingine uelewe ya kwamba vijana si mlima. Vijana ni watu, leo wewe ni kijana, kesho wewe ni mzee. Kitu cha muhimu ambacho natakikana tufanye ni tuweke sheria thubuti ambazo zitaweza kusaidia hawa vijana. Mtu akiwa katika umri wa vijana wa ujana ajue ya kwamba serikali yake ama nchi yake inamjali kwa lolote ambalo anafanya. Kitu ya pili utapata ya kwamba wamesema kijana akimaliza shule tunatumia hii mambo ya HELB. Wakati unamaliza shule umepewa HELB na serikali ama loan ya serikali, utaanza kazi umalize miaka mingapi? Miaka 4. Walisema miaka 4. Ndipo uanze kufanya kulipa loan. Hiyo pia ni nafasi nzuri, inatupatia nafasi nzuri ya vijana kujipanga ndio tuanze. Kama mimi kijana ningesema hata watupatie miaka 10, lakini hao wamependekeza, wameangalia wakasema watupatie miaka mingapi?
7.
Miaka 4. Sawa, wacha tufanye kazi na hiyo. Na kulingana na hayo mimi naona ya kwamba kiasi matakwa ya vijana imeangaziwa.
Kando na hayo, tumekuwepo hivi majuzi humu nchini, kumekuwepo na nipe nikupe kati ya viongozi wetu na akina mama wakihoji kwamba ipo haja ile mswada wa thuluthi mbili iweze kupitisha bungeni. Hapo jana tumeweza kuona kwamba ripoti ya BBI inasema kwamba itakuwa ikiangazia pakubwa nafasi ya mwanamke uongozini. Kumekuwepo na kwamba iwapo ripoti hii ya BBI itapitishwa, Seneta watakuwa wawili, mama na mwanaume. Je, hiyo itakuwa imeafikia maslahi ya mwanamke katika jukwaa hili la uongozi?
Faith, hatutamaliza shida za wananchi wa Kenya kwa kupatia watu kazi. Kupatia watu kazi. Mimi nikuulize wewe Faith, kazi gani wewe umeona mwakilishi wa kina mama amefanya katika Bungoma County? Tusemezane haya mambo kwa ukweli. Kenya, kulingana na maadili yetu ya kijamii, kulingana na vile tumelelewa sisi na mababu wetu ambao walipigania uhuru wa nchi hii, hatujafikia ile nafasi ya kuhakikisha kwamba tuko na jinsia thuluthi tatu ya jinsia katika bunge. Na tungekubali haya mambo mapema na tuachane na mambo ya kelele ama ya kuvurutana huko na huko na kuongeza nafasi za watu. Angalia nchi kama Rwanda, wametenga viti ama maeneo bunge ambayo mwanamke pekee anachaguliwa. Waliweka kwenye sheria. Na tukitaka kupata nafasi ya thuluthi tatu ama thuluthi mbili kwenye bunge, tuweze kutenga maeneo bunge ambayo yatatengwa kwa minajili ya mwanamke. Na hiyo lazima hali yetu ya haki za kibinadamu iweze kukuzwa kidogo. Kwa sababu sisi watu wa Bumula, eneo bunge la Bumula, tutasema hapana, mbona mnatuambia sisi tuchague mwanamke? Lakini tukiweka kwenye katiba ya kwamba kila chama wakifanya ile hali yao ya nomination, wahakikishe ya kwamba nomination list yao ya watu ambao wanagombea viti za ubunge inazingatia nafasi ya kijinsia, basi hayo tutaweza kupata. Lakini hii mambo ya kwenda kusema oh, tunapeleka wanawake wengi seneti, hao watu ni kuendesha tu magari na hakuna kitu wanakuja kuongeza hapa, na ndio wanaumiza mwananchi wa kawaida kulipa ushuru. Tutafaidika namna gani?
Na mtazamaji, ni kauli yake basi mwanaharakati Wanyonyi ambaye anahoji kwamba ipo haja kwa serikali kuangazia upya basi ripoti hii. Tuachana hayo na tuangazie ni miaka 8 sasa tangia tukuwepo na ugatuzi humu nchini. Ripoti ya BBI tumeona ikipa kipaumbele swala la ugatuzi humu nchini. Je, ripoti hapo awali hapo hadi wa sasa mwananchi wa kawaida hajaweza kupokea ile matunda kutoka kwa ugatuzi. Je, BBI itatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba ugatuzi ama devolution imefika pale mashinani kwa njia ipasavyo?
Faith, mimi pale reserve ule nyumbani kwangu ambapo natoka, kijiji cha Luvunda, eneo ward ya Khasoko, haungeweza kufika nyumbani mvua ikishanyesha. Tangu tupate ugatuzi saa hizi katika nchi yetu, mimi napita na gari mpaka nyumbani, mpaka kwa nyumba yangu bila wasiwasi. Hayo ni matunda ya ugatuzi. Mimi kwetu ulikuwa natembea, the only hospital, hospitali ya kipekee ambayo ilikuwa nyumbani ya kukupatia huduma za kwanza, first aid, ilikuwa unaenda Bumula Sub County Hospital. Na si mbali, juzi tu tulikuwa natoka nyumbani unakimbia mpaka Bumula Sub County Hospital. Ukifika huko wanakupima temperature, pressure, wanakuweka kwa Panadol ama wanakupatia dawa za malaria. That was the best service ungeweza kupata katika hospitali. Ukitoka hapo kama umeumia mguu, hata hakuna haja ya kufikiria kwenda wapi, kwenda Bumula. Pita mpaka Bungoma.
Bungoma.
Na huduma huko pia ni kuomba tu Mungu. Saa hizi vile tunavyoongea hivi katika county devolution, na haya mimi napenda kuongelea mambo ya ugatuzi kwa sababu najua ile ambacho tumepata kama wananchi wa kawaida. Na mimi mwananchi wa kawaida wa Bungoma. Jambo la kwanza, saa hizi mimi nikiwa na shida ya ugonjwa hata usiku saa 8, siwezi acha, sina, hakuna haja ya kutafuta gari. Pikipiki, na hata nisipopata pikipiki pengine mgonjwa wangu ama mimi mwenyewe nikuwe kwa ile nafasi siwezi tembea.
Naam.
Lakini kama unaweza tembea, unaweza pata huduma za matibabu. Saa hizi ukienda katika ward utapata wametufungulia, tuko na mnaita zahanati ama mnaita namna gani? Zahanati, unajua mimi si Mswahili. Sasa mtaniwia radhi. Sisi saa hizi tunavyoongea, ile asilimia 15 inayotoka katika serikali kuu ikikuja katika counties, hata kipofu anaona yale ambayo yanaendelea.
So unajaribu kutuambia kwamba BBI itaweza kustawisha ugatuzi mashinani?
Upande wangu nitaweza kusema hivi. Kwanza mimi kwa upande wa BBI, kipengele kimoja umeweka ambacho mimi kimeniguza roho ni kuongeza mgao wa rasilimali katika county government. Kwa mfano, angalia zile pesa zinakuja Bungoma County. Angalia ile miradi ambayo imefanywa Bungoma County. Nikisema hii mwingine atakuja kufikiria mimi napiga siasa. Mimi hapa hakuna mambo ya siasa. Ukweli usemwe. Sisi tulikuwa tunakuja hapa miaka ya 90.
Miaka ya 91, 92 mpaka hivi. Hii stadium yetu ilikuwa inakaa hivyo, saa hizi inakarabatiwa kwa sababu pesa za ugatuzi.
Ugatuzi. Naam.
Ukikuja Bungoma Referral Hospital, wacha hata wachana na mambo ya Bungoma Referral Hospital, angalia Bumula Sub County Hospital. Utapata ya kwamba saa hizi ukiwa mgonjwa ukienda Bumula Sub County Hospital, shida zako karibu zote zitamaliziwa wapi? Bumula Sub County Hospital. Hayo ni matunda ya ugatuzi. Yale matunda ya ugatuzi ambayo tumepata katika nchi yetu ya Kenya, hata kipofu anaona. Nikimalizia kwa hilo, mimi nimepata nafasi ya kutembea Kenya hii. Out of 47 counties, ni kama nimetembelea county 42. I think I'm among the few wenye wametembea Kenya hii. Na tumeona ugatuzi. Wacha nikueleze hivi. Mimi nimekuwa Lodwar, Turkana County. Maji, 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 wameona maji wakati wa ugatuzi. Barabara wameiona wakati wa ugatuzi. Ukweli ama uongo?
Na mtazamaji anahoji kwamba basi ugatuzi umeweza kustawisha miundo misingi kando na kuboresha vitu mbalimbali katika serikali za kaunti hususan pale mashinani. Umeweza kuangazia swala la ugavi wa rasilimali. Hapo jana tumeweza kuona kwamba basi ripoti ya BBI inapendekeza kipengee cha 281 kuweza kuondolewa. Ni jambo ambalo linasikitisha sana kwa sababu hiyo ndi kipengee muhimu kwenye bunge la seneti humu nchini. Na ni jambo la kufurahisha kuona basi rasilimali imeweza kuongeza tangia asilimia 15 hadi 35. Lakini ipo haja hapa kwa minajili ya bunge hilo la seneti kuweza kustawisha utendakazi wake. Wameweza kutolewa ile kipengee. Iwapo basi ripoti hii ya BBI itaweza kupitishwa, watakuwa wamepigwa mawimbi kidogo, sababu ile kipengee ni muhimu sana kwa bunge la seneti.
Ya mimi sijakubaliana na hilo katika BBI. Kwanza inatakikana tupee seneti mamlaka kuu katika bunge. Kwa sababu seneti, we call it a house of reason. Ni nyumba ambayo watu wanafikiria na haja. Unajua nini? Kazi kuu ya seneti ni kuhakikisha ya kwamba maeneo kaunti zetu zimelindwa. Zimekuwa protected. We call it in English, protect the county government. Sasa wakati mtu anakuja anaguza katika kipengele ambacho kinapea seneti mamlaka ya kulinda rasilimali za kaunti, hapo tumekosana. Wanajaribu kutupea mkono right na wanatung'oa na mkono wa kushoto. Hiyo hatutakubali. Hicho kipengele lazima kipewe nguvu na lakini wacha nikurudishe nyuma. Tukitaka kufaulu katika ugatuzi ambao tunaendelea kupata, tukumbuke ya kwamba wakati tulikuwa tunapigania katiba mpya mwaka wa 2005, mwaka wa 2004, mimi nilipata nafasi tukiwa katika hapa kanisa letu la katedrali hapa Katoliki, tuliitwa kama vijana ambao wamemaliza shule, tulipewa nafasi ya kuwa civic educators wa Kilifi draft, Wako draft, we call it Wako draft.
Naam. Naam.
Tulifunza wananchi kuhusu devolution ambayo ilikuwa ugatuzi ambao ulikuwa umewekwa katika hiyo Wako draft. Na tuliona mambo ambayo ilikuwa hapo. Haikuwa tofauti na wakati tulikuwa na maeneo maeneo wilaya kama district headquarters, kama DC. Na ndiposa wananchi walikataa, wakasema sisi tunataka ugatuzi ambayo imelindwa kisheria, sio kisiasa. Ndiposa wakakataa, tukarudi drawing board, tukatengeneza sheria nyingine, tukapeleka bunge, wakatuletea 2010 constitution. Ndiposa wananchi wakaangalia wakasema ndio hatujapata chenye tulikuwa tunatafuta, lakini angalau tumepata asilimia 60 ya ugatuzi. Wakaweka hapo, tukaweza kupata ugatuzi. Kutoka hapo saa hizi watu ambao hawajawahi kubali ya kwamba watu wa Bungoma wanatakana wapate maendeleo kama watu wa Garissa, kama watu wa Nyeri, kama watu wa Murang'a, kama watu wa Nairobi. Watu wa Siaya wanatakana wapate maendeleo kama watu wa Bungoma ama watu maeneo mengine. Bado wanapigana na ugatuzi. Hawataki ugatuzi. Kwa sababu gani? Hey, kama county government ya Bungoma chini ya gavana itaweza kupata kama bilioni 50 ama bilioni 30 na imelindwa kikatiba, wewe utakuwa na haja ya rais umsaidie akufanyie nini? Akusaidie na nini? Na ndiposa watu ambao wako na haja ya kucontrol 100% resources of the country, ndiposa wanang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba wameweaken ama wamevunja zile nafasi nzito ambazo zimeshikilia ugatuzi, warudishe wapi?
Nairobi ndio waendelee kutuita sisi gavana wetu, kama hataunga serikali mkono tutaumia. Sasa itabidi gavana aanze kuenda kila asubuhi akiimba haleluya mbele ya rais ndio afanye nini? Apewe pesa. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo, na hicho kipengele kisiguzwe. Hayo ni maoni yangu.
Na mtazamaji, basi ni kipengee ambacho kila mmoja anahoji kwamba ipo haja kwa bunge la seneti kuweza kupewa mamlaka zaidi kwa minajili ya kukuwa na ile ustahimili kwa minajili ya ugavi wa rasilimali kwenye serikali za kaunti. Labda tu tukimalizia malizia ni kwamba tumeona hapo jana Musalia Mudavadi anahoji kwamba kuna vipengee inahitaji kufanyiwa marekebisho, si ati kutolewa, kufanyiwa marekebisho. Kando na hayo, tumeweza akisema kwamba huenda BBI likakwamua uchumi humu nchini. Je, BBI itakwamua uchumi humu nchini?
BBI ni nini? Mimi nimekuuliza BBI ni nini? BBI ni mkataba ambao viongozi wawili walikutana na wakaongea na wakakubaliana. Ile kitu ambacho tunataka sisi, tunatakikana sisi tuangazie sana ni nini iko ndani ya BBI. Iwapo tutatekeleza yale mambo ambayo yalileta msongamano na mgogoro katika nchi yetu ambayo huleta kila mwaka wakati wa uchaguzi, iwapo tutaweza kushughulikia hayo, basi itakuja kukwamua uchumi. Lakini kulingana na ripoti ambayo mimi nimesoma jana, na mimi naunga BBI.
Kando na hayo, tumeweza kuona hapo jana baadhi ya viongozi wameweza kutofautiana vikali kuhusu uhuru wa tume ya uchaguzi humu nchini na uhuru wa mahakama humu nchini. Tumeweza kuona kwamba BBI ina mapendekezo kadha wa kadha ya kuweza kukabili janga la ufisadi humu nchini na uhuru wa IEBC humu nchini. Je, itaweza kuafikiwa ipasavyo?
Faith, uliweza kupata nakala ya BBI? Hayo ni mapendekezo. Ni sisi sasa tuweke nyama, tutengeneze, tupanel beat, tuivalishe nguo, tuipeleke katika bunge ndio iweze kujadiliwa. Lakini haya mambo ambayo tunazungumza ya kwamba BBI, BBI, BBI vile ripoti imekuja. Ulisikia aliyekuwa waziri mkuu akisema juzi kwamba jana kwamba tumelete msoma, tuongee, turekebishe, na hiyo ndio tunazungumzia hivi sasa. It is not a casting stone, it is not an entity by itself. Sasa imetupea nafasi ya kuongelea, kuzungumzia, lakini vile ilivyo ikichukuliwa na ikuwe sheria, basi nchi yetu tumeisha. Sababu gani? Hatuwezi chukua rais ateue mtu amweke katika mahakama eti ombudsman kuja kuchunguza ile mambo ambayo inaendelea huko na kuanza kucontrol majudges na mawakili huko ndani na nini, alafu baadaye asipofanya kile ambacho rais ama serikali ya siku hiyo inataka, basi inakuwa vita. Sisi hatutakubaliana. Kwanza hiyo nayo waondoe hiyo, kulingana na mimi kibinafsi, na najua kuna wengi wako na maoni kama yangu, hiyo iondolewe hata kabla hatujazungumza, kwa sababu tukitaka kutoboa hali ya nchi yetu, natumai siku nyingine tutazungumzia hayo mambo. Tukitaka kutoboa hali ya nchi yetu, tusiende mambo ya prime minister, executive, tuende mambo ya president with power, something power.
But ripoti ya BBI inapendekeza.
Ripoti ya BBI inapendekeza kwa sababu gani? Hebu angalia hivi, hey, kama tungekuwa na executive prime minister with the authority, with the executive powers ambayo yeye haelewani na rais, wanafika mahali inakuwa kama naibu wa rais na rais sasa hivi rais anavuta akienda north, naibu wa rais anavuta akienda south, anavuta akienda south, waziri mkuu anavuta akienda east. Tutakuwa na nchi. Ndiposa wale wazee walifikiria wakasema, prime minister akuwe chini ya rais, alafu naibu wa rais tuondoe, tuweke vice president. Sasa hivi tukitaka mamlaka, tungerudishe mamlaka katika tume. We call them constitutional officers. Tuzipatie mamlaka ndiposa ziweze kuwa na uhuru wa kuongoza ama kuamua maswala tofauti katika nchi yetu.
Tukimalizia tu swala nzima la kukuwepo na BBI humu nchini, baada ya hapa tutarajie nini haswa?
Kulingana na ripoti ambayo ilitolewa jana, baada ya hapa tunaanza kujadili. Nakala tutasambazwa, tuko nazo kwa hard copies, hata mimi nimesoma kwa mtandao, zitachapishwa, watagawa wananchi watasoma. Tutaanza tena raundi ya tatu sasa kuangalia, hapana, sisi hapa tulisema mfanye hivi, tengenezeni.
Alafu baada hapo ndio watatengeneza sheria wapeleke katika bunge, bunge ijadili, pia ipanel beat, ndio sasa ikitoka hapo iende sasa kwa mabunge za kaunti, ndio mabunge za kaunti zianze kuangalia, na kuna zile ambazo zitatengenezwa kama sheria bungeni, na kuna ile ambayo itakuja kwa referendum, ndio wananchi wapige kura.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Sasa bunge itaenda kuchuja hayo, watoe ambayo wanaweza shughulikia, yale ambayo inaguza ile vipengele kwa sheria ambayo inasema ya kwamba lazima ziende referendum, lazima mwananchi aamue.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zitarudi kwetu, tupige kura, mimi na wewe ndio tuweze kuamua ni wapi tutaelekea.
Na mtazamaji, ni mwanaharakati Wanyonyi George ambaye ameendelea tu kutathmini umuhimu wa ripoti ya BBI pale mashinani, umuhimu wa BBI kwa wewe mtazamaji, umuhimu wa BBI kwa yule mwananchi pale mashinani, na ameweza kutathmini tu kauli mbiu ikibakia kuwa hipo haja kwa wewe mtazamaji, kwa wewe mwananchi kuweza kufanya kusoma ripoti hii kwa undani zaidi na kwa kina zaidi kabla ya kufanya uamuzi wote. Tukimalizia tu, je, serikali imejipanga kukabili janga la korona kwenye swala nzima la ufunguzi wa shule?
Unajua corona si binadamu ametengeneza, hii ni ugonjwa vile inasambaa.
Mhm. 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 Mhm.
Hata mimi naamini ya kwamba kuna watu wengine washapata corona wamepona na hawajui ya kwamba walipata corona.
Mhm. Mhm.
Ni vigumu sana serikali kudhibiti janga la corona katika shule.
Mhm.
Ndiposa maana sisi tunaendelea kuomba serikali ama kuhimiza serikali washughulikie yale madarasa la grade 4, darasa la 8 na kidato cha 4, lakini madarasa mengine ama wanafunzi wengine waendelee kubaki nyumbani.
Mhm. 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 Mhm.
Tuone by kuendelea mwisho wa mwaka huu mambo yatakuwa namna gani.
Mhm. Mhm.
Angalia saa hizi tumepoteza mwalimu mkuu wa shule huko Mombasa, wakabadie aka kulingana na mambo ya corona.
Naam. Mhm.
Kuna wanafunzi kadha katika hiyo shule, sijui nimesikia habari ya kwamba walipatikana wako positive.
Naam. Naam.
Ichukulie hivi, pengine hiyo shule wache tuseme iko na wanafunzi 1000 na hawa wanafunzi wote walikuwa shuleni, na tumepata ya kwamba wanafunzi wanne na mwalimu wameaga kwa sababu ya wamepata ugonjwa wa COVID-19.
Mhm. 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 Mhm.
Je, itakuwaje? Si shule mzima itakuwa na ugonjwa?
Mhm. Naam.
Sasa mimi nashukuru serikali bado inapima, tuone vile tutaendelea, lakini kwa hivi sasa wacha tuendelee kushikilia nati kidogo.
Mhm. Mhm.
Hata mimi niko nao nyumbani wanakula, lakini tutavumilia tu.
Mhm. Na mtazamaji, ni kauli yake ya mwisho ambaye ni mwanaharakati George Wanyonyi ama Wanyonyi George kumradhi, ambaye ameendelea tu kutathmini masuala ibuka tu kwenye taifa hili la Kenya, hususan hilo tumekuwa tukiangazia swala nzima la ripoti ya BBI kwenye mwananchi wa kawaida pale mashinani. Ameweza tu kutathmini na kauli mbiu mtazamaji imebakia kuwa ipo haja wewe mtazamaji, wewe mwananchi kuweza kusoma ripoti hii. Kando na hayo mtazamaji, usifanye uamuzi wa ripoti ya BBI kwa sababu Wanyonyi amesema kwamba yeye anaunga mkono, kwa sababu amesema anapinga. Hapana, wewe mtazamaji, soma wewe mwenyewe, fanya uamuzi yenye busara ili tukaweze kumbuka kwamba basi uamuzi ambao utafanya itaweza kukomboa taifa hili la Kenya au la. Mtazamaji, imekuwa kwenye masuala yanayofungamana na uongozi na siasa, kwenye masuala ya ukesi wa siasa. Asante sana kwa muda wako na angalau kutupa tu uhalisia na taswira nzima hususan kwa mwananchi wa kawaida. Baadhi yao wanahoji kwamba basi zipo haja ya kuweza kuangazia ripoti hii kwa undani. Na meza macho narejea na mengi zaidi. Twende basi.